Tumekuja hapa na wabunge wakiwemo seneta wetu Joe Nyutu na mjumbe wa hapa Wakili Mureu. Mimi nataka wale muko na hii vipango mweke chini kidogo. Eh? Ngoja tu kidogo. Andũ a Gatunyu, nĩ mũĩ kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ? Gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Wĩra wake nĩ gwĩka atĩa? Kazi yake ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP? DCP? Wacha tusikize ground. Hapa Gatunyu munasemaje? Ati Gatunyu munasemaje? Gatunyu munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Gatunyu mumeamua hamjaamua? Gatunyu mumeamua hamjaamua? Ni one term si one term? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu kahawa? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi tunakubaliana Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Andũ aitũ nĩtũraiguithania. Athiĩ kana ndagathiĩ? Ainũke kana ndakainũke? Nĩ aigana marauga tũinũkie Kasongo? Mimi nataka pia tukifukuza Kasongo, wale wasaliti wa jamii yetu akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa matũrĩtie gwa Kasongo, arĩa makunyanĩirie andũ a Murang'a makĩhang'ĩra nda ciao, mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ gũkũ Mũhang'arĩ etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Atĩ etagwo atĩa? Aende asiende? Wa Maposho aende asiende? Wa Maposho ni bure si bure? Wangapi wanasema wa Maposho aende, wa Maposho? Harambee! Tuko na operation inaitwa Fagia, si ndio? Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti, wa Maposho, takataka, Kasia, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Nataka niseme mambo manne peke yake. Sisi tumekubaliana kama viongozi ambaye wataunda serikali ijayo. Weka hii mabango chini, weka hii mabango chini. Tafadhali weka hii mabango chini. Watu wetu wa Gatanga tumesikizana ya kwamba wale wote tunapigania kiti cha urais, mimi nikiweko Riggy G, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Martha Karua, tutaketi tukubaliane, tutoe mtu mmoja akupambana na Kasongo. Harambee! Tumekubaliana. Pia tumekubaliana hapa Mlimani, mlima ni moja na chama, lazima tufagie wasaliti wote waende nyumbani. Tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana tukiunda serikali, kazi ya kwanza tutaregesha masomo bila malipo ya shule za msingi tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Tumekubaliana masomo ya shule za upili, day secondary school, Masomo ya day secondary school tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, tutaregesha hapa ndio wananchi watoto wetu wasome. Tumekubaliana pia mnyama anaitwa SHA tutaondoa na kurudisha NHIF ya kusaidia watu wetu. Harambee! Pia tumekubaliana mambo ya Linda Mama, wazazi wetu, wamama wetu wakienda kujifungua wasaidike bila malipo vile Rais Uhuru Kenyatta alipanga. Tumekubaliana serikali mpya inakuja, mambo ya watoto kutekwa nyara na kuuawa haitafanyika tena. Tumekubaliana wale askari wote waliua watoto wa Gen Z na wakapiga watoto risasi ya mguu watakamatwa na kupelekwa kotini. Pia tumekubaliana mambo ya majani chai na mambo ya tutaweka guaranteed minimum return, ndio kila mtu ajue kahawa yake, majani yake atalipwa pesa ngapi. Tumekubaliana watu wetu, nituraiguithania. Mimi nikiwa ofisini nilikuwa nimepambana na pombe haramu ya kuua watoto wetu, waliponiondoa ikarudishwa. Tukichukua serikali, ile pombe haramu ya kuua vijana tutaipiga marufuku, ndiyo familia yetu isimame na watu wapate familia. Nituraiguithania andũ aitũ. Alafu nyinyi vijana, imwana ciakwa nĩndamũria, twathondeka thirikari, tuthondeke gĩthomo kĩa burĩ, tuthondeke kahũa na macani, muone wĩra, mũgũrane, mũgĩe twana tũtandatũ rũrĩrĩ rwitũ rũkũre. Nĩguo wangapi wanakubaliana? Watoto sita, watoto sita, watoto sita, ndio jamii yetu isimame. Harambee! Andũ aitũ nĩtwaiguithania. Mnapenda huyu cousin wetu, huyu Kalonzo Musyoka, huyu our cousin. Mimi niseme hapa, siku Mwai Kibaki alikuwa na matatizo mwaka wa 2007, William Ruto alikuwa amepanga 41 versus 1 ahangaishe jamii yetu. Kibaki akapita akakosa wabunge. Huyu Kalonzo Musyoka ndio alishikana na Rais Mwai Kibaki, serikali ya Mwai Kibaki ikasimama, akaweza kuongoza. Harambee! Siku Kasongo aliamua kunifukuza kwa ofisi, akalipa wabunge wanitoe kwa kiti ya deputy president. Huyu Kalonzo Musyoka na wabunge yake ya Wiper walisimama na Riggy G pale kwa bunge ya kitaifa na bunge ya Senate. Ni rafiki si rafiki? Ni cousin si cousin? Mnataka tushikane na cousin wetu? Andũ aitũ ndĩmwĩre tũranyitana na ikamba nĩguo nĩgetha tũthiĩ rũgendo rũmwe. Na hapa mlimani tumekubaliana hata tukubali kugawanywa. Huyu Kasongo anatumia soprano, mnajua soprano, ati agawanye mlima. Mtakubali kugawanywa? Sasa huyu soprano ataweza kazi ya kugawanya mlima? Kugawanya mlima ni kama kukata mti ya mugumo na wembe. Sasa huyu soprano hata sauti ya kugawa mlima hana. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni soprano si na soprano? Hii soprano ni bure si bure? Aende asiende? Wewe soprano na Kasongo tusafisha nyinyi pamoja. Harambee! Nataka mnisaidie tumkaribishe our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka aongee na watu ya Gatanga.
Hey, hey, hey. Ai, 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 ai. Hapa ni wapi? Hata ni wapi? Gatundu. Gasoko. Yaani mahali ya soko.
Gatonyo, Gatonyo.
Gatundu. Kama ile ingine. Hapa ni Gatanga. Hapa ni Kenya. Hapa ni Murang'a. Basi Gatanga hoye! Nikikupatia Wiper, naomba unipatie Komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Sijui nani ana eh?
Oh, ni kofia, asante. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya yao? Hebu weka mabango chini, tumeyaona. Nataka watu waone Kalonzo live live, sio? Kuna mama amenisalimia hapa, ameruka na mimi nikafurahi. Tena mwana warembo, mjipigie makofi. Na bado weka tu mabango, tumeyaona. Ukifanya vizuri, tuweke mabango, hata picha itaonekana nzuri. Tunataka Ruto aone watu wa Gatanga wamesema yeye ni one term. Harambee! Hebu weka kidole hata wale kule waone ni one term, one term, one term. Na sababu nyingi, sababu jamaa awe one term. Yeye alisema vijana wakifanya maandamano kikatiba, ile katiba ambayo Kibaki alituachia 2010, ambayo inakupa uhuru wa kufanya maandamano, inakupa uhuru wa kuwa na mafikira yako ya kisiasa, inakupa uhuru kwenda kanisa lolote. Lakini huyu jamaa anasema ukiandamana upigwe risasi kwa mguu. Hiyo ni sababu moja aende nyumbani. Wangapi wanasema lazima aende nyumbani? Sisi vijana tumeamua. Naomba vijana mniunge mkono. Kwa sababu Ruto alisema ati mpigwe risasi kwa miguu. Nyinyi muamue mtampiga Ruto risasi moja. Wangapi wako tayari kumpiga risasi? Hiyo risasi ya Ruto ni kwa debe, kwa sababu nyinyi hamuna bunduki kama yeye, lakini mko na bunduki moja ambayo ni kura yako. Tena tuthibitishe wangapi atampiga risasi kwa debe, huyu jamaa aende nyumbani. Yeye ameharibu elimu, ameharibu matibabu, ameharibu uhusiano wa Kenya na nchi jirani. Hata majani chai yetu hatuwezi kupeleka nchi jirani ya Sudan, kwa sababu pale amesha na wahuni wengine ambao wanampatia passport ya Kenya. Hebu fikiria wewe kijana wa Gatanga, wa Gatunyu hapa, wewe ukitaka kupatiwa, na wewe ni mwananchi wa Kenya, unataka passport, badala ya kupatia napatia watu wa nchi zingine, badala ya kupatia ID yako. Na sasa tunawaomba kwa heshima zote, kuanzia tarehe 29 mwezi huu wataanza kupeana kura tena. Tunawasihi vijana wote, yule mtu mwenye ID jitokeze uchukue kura, ndio wakati unaofaa mwaka ujao jamaa aende nyumbani. Tayari ameishi kwamba ameshindwa, tayari ameishi ameshindwa. Anaanza kusema ati atafutiwe watu 25 kwa kila polling station kama hii ya Gatanga, alafu kila mwisho wa mwezi anakuwekea shilingi 5,000 akuonge ndio mpigie kura. Wangapi anasema tutachukua hiyo pesa na hatutampigia kura? Wangapi? Kwa hivyo tayari Wakenya wameamua, na mtaona vile mtashangaa. Watu wameamua. Huyu jamaa hata anasema ati ametenga shilingi bilioni 2 za kulipa wale watoto walipigwa risasi na askari. Hatujaona askari mmoja ambaye amepelekwa kwa mahakama. Kwa hivyo hata mambo ya hiyo 2 billion ni uhuni tupu. Hatuwezi kuamini yeye mpaka wale askari walipiga watoto risasi wakamatwe, wapelekwe mahakamani. Kama vile ndugu Riggy G amesema, tukichukua mamlaka, wote ambao waliua watoto wetu kiholela watapelekwa mbele ya sheria. Kwa hivyo tumekuja hapa tuseme asante kwa mbunge wenu Bwana Muriu, na mnasikia sasa hata jamii yenyu hapa Wadhonua. Unajua hii ni area marafiki yangu alikuwa anaitwa De'Mathew. Wangapi alikuwa anasikiliza wimbo wa De'Mathew? Alikuwa rafiki yangu sana, aliimba wimbo ya Muthonua, si mnakumbuka? Sasa ni makuso, tumeshikamana na ndugu zetu wengine kutoka Western Kenya wote, kutoka Kisii yote. Juzi tumekuwa Meru, Wakenya wamechoka Na serikali hii dhalimu ya William Ruto. Kwa hivyo wewe kufikiria kumrudisha William Ruto ni kama kuharibu nchi yako na maisha yako ya usoni. Vile nilishika Kibaki mkono, ndivyo tunashikana na Riggy G. Huyu jamaa aende. Wangapi wasema tushikane na Riggy G? Na niwaambie ukweli. Ukweli ni kwamba tukishikamana vile tulivyo, hakuna njia Ruto anaweza kuiba kura. Hii haibiki. Mimi nilisema, unajua alikuwa amezoea kuiba kura ya Raila. Mimi sio Raila. Mimi hawezi kuibia mimi. Nitaenda kwa Makuso tumfukuze. Si namna hiyo? Akishindwa atakubali atoke Ikulu. Asipotoka Ikulu tutamtoa huko. Si namna hiyo? Asanteni sana. Ngoja rafiki waonyeshe viongozi hao wengine.
Asante. Haya, tuko na kuzo mwingine anaitwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa kutoka Mulembe Nation. Mwambie hi cousin. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo.
Andũ a Gatunyu mũrĩega, mũrĩega rigi Ngai no mwega na hinda ciothe mulembe. Munajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Sisi tumekuja tu kuwauliza jambo moja. Ninyi watu wa Gatunyu na Gatanga, mumeamua Ruto aende asiende? Mumeamua Kasongo ni one term? Adhie kana ndaga adhie, ainuke kana ndaga ainuke. Wangapi wanasema one term, one term? Ai, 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 ai. Sasa sisi leo tumekuja kuhakikishia watu wa Gatanga na watu wa Murang'a County ya kwamba vile mmetuona hapa na huyu Riggy G na huyu Kalonzo, huyu Muturi, huyu Jicho Pevu, tuko na kina Matiang'i na timu kubwa. Sisi tumeamua kuungana na nyinyi tupeleke Kasongo wapi? Nyumbani. Muko tayari tumpeleke nyumbani? La pili, tumeamua ya kwamba tutatoa mmoja wetu abebe bendera. Na kwa huu mlima tuko na kiongozi shupavu anaitwa Riggy G. Akiongea Ruto anatetemeka usiku na mchana. Hata akitoka hapa Gatunyu siku ya leo, vile Ruto ataona umati huu, haki ya Mungu atameza Brufen siku ya leo. Na sisi tumeamua tukisema ni Riggy G ndio candidate wetu, sisi sote tutamuunga mkono. Tukisema ni Kalonzo, mtasimama na yeye. Tukisema ni Wamalwa, mtasimama nasi. Hebu nione mikono wale wameamua. La mwisho tumesema msikubali Kasongo awagawanye. Jukumu kubwa la rais ni kuunganisha taifa. Under Article 131 of the Constitution of Kenya, is the cardinal duty of the president to unite the country and to ensure national unity. William Ruto anajaribu kugawanya mlima, anakiuka katiba na jukumu kubwa la katiba la rais kuunganisha nchi. Eti anataka agawanye mlima iwe Mount Kenya East na Mount Kenya West. Mtakubali? La pili, anaanza kuuzia watu wa mlima uoga. Leo tuko Murang'a kusema Murang'a, ninyi mmetoa mashujaa. Si Matiba ametoka Murang'a? Si Rubia ametoka Murang'a? Ninyi si waoga? Msikubali muuziwe uoga na Kasongo. Tusimame pamoja, tutembee pamoja hadi tumpeleke nyumbani. Sawa sawa? Nimesikia eti anatafuta vijana, vijana wa hapa Gatunyu. Yeye hajaleta maji hapa. Tulianzisha mradi wa maji hapa, alisema atasambaza maji, hajaleta. Eti yako analetea vijana kitu inaitwa Nyota. Ati Nyota. Mumesikia kitu inaitwa Nyota? Nyota sio pesa ya Ruto. Tuko Murang'a leo kuambia vijana wa Murang'a, Nyota ni pesa ya Kenya, mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Sawa sawa? Ruto akileta Nyota hapo mkule bwana, ni pesa yenu, sawa sawa? Lakini mwambie hata alete nyota, Ruto ni one. Hata alete mwezi, Ruto ni one. Hata akuje na nini, hata jua, Ruto ni one. Adhie kanataka adhie. Mumeamua aende.
Hebu nione wale mnasema aende. Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Tuko na ndugu yetu, our brother, former Speaker of the National Assembly, former Attorney General, our brother from Embu, the Honorable Justin Bedan.
Gatunyu oye! Gatunyu oye! Uko na Gatunyu? Muciĩ. Ĩkoguo haha no twarie cia mũciĩ. No nĩ ndaigua nĩ mũtuĩte cira. Mwauga mũndũ ũretwo William Kipchirchir Arap Ruto ni one term. Nĩguo twauga. Na nĩ twaheo itũmi nyingĩ mũno. Lakini wacha niongeze kidogo tu, kwa sababu lazima achikie ile tunasema hapa Gatunyu. Si ni vizuri? Tumwambie wewe William Ruto, bunge ambalo mimi nilikuwa speaker iliamua kwamba shamba ile ilikuwa inamilikiwa na Del Monte kiasi ekari 7,400 igawanywe kati ya kaunti ya Murang'a na ya Kiambu. Kiambu ikipata 30%, Murang'a ipate 70%. Katika hiyo 70%, 100% of the 70% ilikuwa serikali ya Murang'a County ipatie Kandara Residents Association, ambao mimi najua wengine wao members ni wa kutoka hii area ya Gatunyu. Lakini mpaka wa sasa hakuna mtu hata mmoja wa kutoka hapa amepata ardhi pale. Ruto saa hizi tunaongea hivi analeta makampuni kutoka Bangladesh, ati wanajenga pharmaceutical companies. Hii ardhi ni ya wenyeji wa hapa Gatunyu, wale ambao walikuwa members wa Kandara Residents Association. Na ni makosa sana Wizara ya Ardhi kuwa ati hiyo ndio wao ndio wananyanyasa wakazi wenyeji wa hapa wasipate mashamba. Na sisi kama bunge tuliamua tukasema hiyo ardhi ipatiwe wenyeji ambao walikuwa wamenyang'anywa, wamedhulumiwa na Del Monte. La pili, mnajua kuna vijana wamekuwa wakidanganywa ati wanapelekwa kazi majuu na hii serikali ya William Ruto. Hao vijana wengi wao wameuawa kule Urusi wakipigana vita ya kati ya Russia na Ukraine. Kuna wengine wao wameuawa, wengine wametekwa nyara, wengine bado wako hai. Saa 7 hii tumeambiwa kwamba waziri ule anaitwa Wycliffe Musalia Mudavadi ati ameenda Russia for bilateral talks. Mimi nataka kutoa onyo, Musalia Mudavadi, uletee wazazi wale watoto wao ambao wameuliwa huko Urusi, wale ambao wametekwa nyara wanashikwa kama prisoners of war, uwarudi nao nyumbani hapa, na wale wengine ambao wako katika vita hiyo uwalete hapa nchini. La sivyo, Musalia Mudavadi, ukifika hapa, ukitua hapa Jomo Kenyatta, ujiuzulu, kwa sababu hiyo ndio kuwajibika. Harambee! Mwisho mimi nataka kutangaza nikiwa hapa Gatunyu, Gatanga, Murang'a County. William Ruto amezoea order ikitolewa na mahakama, yeye hataki kufuatilia. He does not obey court orders. Anataka mkaaji wa Gatungu, wa Gatunyu, Gatanga, Murang'a County na Kenya, sisi ndio tumemwajiri kazi. Yeye anataka sisi tu obey court orders namna gani ili hali yeye he does not obey. Sisi ndio tumemwajiri kazi. If he cannot obey court orders and he is the president, anatuambia hata sisi hizo court orders hata sisi tusiobey ama namna gani? Because William Ruto by disobeying court orders, kama vile amefanya kuhakikisha Harambee! Harambee! Mimi nasikia hapa Imetosheka kwamba Kasongo must go. Lakini mimi nasema hivi, kama Ruto serikali yake itaendelea kutotii sheria, hata sisi we have no obligation to obey any law, because gutire mwana wanda nake kana atia andu aitu gutire wana nake. Angorwo thirikari ndĩrarũmĩrĩra watho rĩ, ithuĩ tũrathomera tũrũmĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Koguo angorwo Ruto ndũkũrũmĩrĩra watho, ona ithuĩ tũtikũrũmĩrĩra. Nĩguo harambee.
Asante.
Asanteni sana watu wetu.
Haya, harambee. Niko na kiongozi. Ngoja kidogo. Kigogo wetu kutoka Pwani, kijana shupavu, Mohamed Ali aka Jicho Pevu.
Gatonye hoye! Gatonye hoye! Harambee! Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Miaka 3 iliyopita tulikuja hapa na nikawaimbisha wimbo wa Reketumanwe, mnakumbuka? Sasa tumekuja kubadilisha hiyo wimbo. Tumekuja kufanya nini? Nataka kuwafunza mpya sasa, si ndio? Wiharirie tutigane niguote uthiaga marebe mama. Munajua hiyo? Tuimbe pamoja, tuimbe pamoja. Si mtu akikukosea unamwambia atoke, atoke, atoke. Haya, twende pamoja. Wiharirie tutigane niguote uthiaga marebe mama. Muko tayari? Muko tayari? Sasa mimi nimekuja kuambia, ukiona sasa nchi nzima imechoka, ni lazima vijana na wazee watoke, tusonge mbele, tupigane na ubakaji wa demokrasia, tupigane na uongozi wa kidhalimu, tupigane na watu ambao wanataka kuua watoto wetu, ili tunyoshe taifa hili pamoja. Ndio maana umeona leo tumeweza kufika hapa sisi kama vijana, na tumepewa nafasi ndani ya hii Umoja wa Muungano tuweze kuja pamoja ili tusongeshe hii gurudumu na tuondoe makateli wote, turudishe Kenya mahali inastahili kuwa. Si mnasema hivyo? Kenya inastahili heshima. Tunataka tuondoe uongozi wa kuua vijana wetu. Vijana wengi wameuawa, vijana wengi wanatekwa nyara. Tunataka kuondoa uongozi wa ubadhilifu wa mali ya umma, uongozi wa ufisadi, uongozi ambao badala ya kusaidia Wakenya imekuwa ni kufyonza damu yao. Na sisi tunasema safari hii kama noma na iwe, kama noma na iwe, kwa sababu haturudi nyuma sasa. Tumeshikana na hawa viongozi wote, na mimi nimeambia Rigathi Gachagua, nimemwambia Mr. Speaker Sir, nimemwambia mkishika sehemu hii ya Mount Kenya, na mimi muniachie nishike Coast nzima, nilete kura ya Coast, ya Mount Kenya, ya Ukambani, ya Western, tushikanishe, tutoe uongozi. Si namna hiyo? Harambee! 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 Hawajasikia. Turudie tena. Harambee! Harambee! Waende wasiende? Wapigwe viboko wasipigwe? Basi mimi leo sina mengi ya kusema, ninataka kuwahakikishia kuanzia mwisho wa mwezi huu ikitangaza vijana waende wakate kura, tafadhali mujitokeze kwa wingi, muende mukate kura, kwa sababu dawa ya kipekee ya hawa wakora ni kura yetu. Wangapi watakata kura? Wangapi watakata kura? Hii nĩ moĩ ndĩ mũndũ wa mũciĩ, nĩ mũĩ ũguo, ndĩ njoro wa Mombatha. Mwanyitĩra mwena ũyũ rĩ, na niĩ nyitĩre mwena ũrĩkũ? Nĩ mũkũnyitĩra mwena ũyũ? Biũ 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 biũ. Asanteni sana.
Asante. Tuko na viongozi wa bunge. Wapi ile pahali? Tuko na viongozi wengi hapa. Tuanzie wapi mjumbe? Yeah? Haya, tuanze hapo na Mheshimiwa Munyoro, mjumbe wetu kutoka Kigumo, aseme jambo.
Gatunyu ĩ, Gatunyu ĩ, harambee! Nĩ inyuĩ mũkĩte ũguo? Mwaigire tũtigacenjia? Haha nĩho tũrĩ kuma tene. Kei ndĩmwĩre, tuokire gũkũ na tũkĩrehe Kasongo gũkũ agĩtũhenia na atũrĩte atũhenetie, na rĩu tũkinyĩte handũ tũkauga maheni nĩ twekire atĩa? Twaiganirie na tũrauga ũũ, athiĩte na mbere na kũiya indo citũ, nĩ marendirie Safaricom, marendia pipeline, na twetereire 2027 tũmũingate. Atũragĩire ciana, akarega gũtũrutĩra wĩra na tũtiamũhete wĩra agatũnyarire. Nĩguo nĩ mũkũmũingata? Tũtikĩmũinĩre karwĩmbo. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩndoya ngĩthambia wega, kĩhumba nguo yono kwa Waing'a, gwa Kasongo. Harambee! Ngai amũrathime.
Tuko na mjumbe wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara.
Nimekanyaga nguo. Gatunyu harambee! Harambee! Kei tũiguanĩre ũndũ ũmwe. Kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka. Ithe tiguo? Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ ũrĩa Rigathĩ agũtwĩra. Tutafuata Rigathĩ. Nĩ mwamũthurire. Mwathurire Kasongo nĩ ũndũ wa Rigathĩ. Rĩu atwĩra tume nĩ tũkuma. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ na bamĩrĩ nini na nĩ inyuĩ mũtunĩtwo maica manyu, akanina Linda Mama, na nĩ inyuĩ mũrĩ na hiki maraciara. Githĩ tiguo? Githĩ tiguo? Nĩ tũgũthiĩ ũrĩa Rigathĩ agũtwĩra. I want to tell the president that you are leading a very depressed nation. Ati unatuambia unajenga stadium saa ile watoto hawaendi shule. Mbeca ici aratũtinia rĩ, cia SHA rĩ, na cia housing, affordable housing rĩ, katangĩrĩhĩra ciana thukuru nĩgetha tugage thukuru is free. Tutaunga hawa jamaa mkono, si ndio? Lakini tutafuata Rigathi sisi. Watu wa mlima tufuate Rigathi. Akituambia ni Kalonzo tuanguke huko, akituambia ni Wajini tuanguke huko. Tuikare twi kindu kimwe niwe twathurire.
Asante.
God bless you Gatonyo, God bless Kenya.
Asante. Tuko na senator wa Makueni, the Honorable Dan Maanzo, senator wa Makueni County.
Harambee! Harambee! Katika makosa mengi ambayo William Samoei Ruto amefanya ni kuharibu biashara za Wakenya. Ameharibu biashara, hajaharibu? Umeona ametupana pale kwa Tuju ati askari 50 wamtoa usiku bila kufuata sheria. Aende asiende? Aende asiende? Amerudi ameshika madirekta wa Nairobi Hospital ati anataka kuinyakua. Aende asiende? Harambee! Asanteni sana.
Next.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Nzengu, ni mbunge wa Mwingi North. Mimi ndio mbunge ya Mheshimiwa Kalonzo. Na mimi nataka kusema ya kwamba hii sura mnaona hapa ni sura ya Kenya. Kwa hivyo 2027 hii ndio serikali ya Kenya, iko na Rigathi Gachagua na Kalonzo na wale wengine. Ile tunasema ni kwamba upande wa mlima Rigathi msikie venye anasema. Upande wa Wiper na Lower Eastern sisi tunafuata Kalonzo. Niwaambie kitu moja tu, mimi nikiangalia budget naona budget siku hizi ni ya watu wawili, ni ya speaker na ni ya Kasongo. Sasa Wakenya wale wengine wameenda wapi? Rigathi na Kalonzo mkiingia, make sure Kenya iko pamoja. Asante.
Honorable Major Donk, Mheshimiwa Kivasu ukuwe karibu.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Meja Donk, mbunge wa kule Embakasi Central. Embakasi Central ni kule Kayole.
Kayole tuko na kabila zote, na nikiwasikiza vile wanasema, wote wanasema one term. Hapa kwenu mnasema nini? Ati mnasema nini? Na hapa kwenu mnasema chama ni gani? Chama ni gani? Inaongozwa na nani? Chama inaongozwa na nani? Kwetu sisi our principles ni kuwaomba tafadhali mkae pamoja, wakati ikifika mtupatie candidate mmoja, tuhakikishe tumepeleka Kasongo nyumbani. Ama namna gani?
Asante.
Harambee!
Haya, Mheshimiwa Mwalika wa Kitui Rural, mwambie hi cousin.
Hi cousin. Hi cousin. Harambee! Harambee! Wacha niulize. Kasongo alituambia akiweka Biblia chini, bei ya bidhaa itaenda chini. Ilienda chini ama ilienda juu? Ni muongo ama si muongo? Akatuambia serikali ile atatengeneza ni ya mama mboga na ni ya bodaboda, watu wa bodaboda. Ni uongo ama ni uongo? Ni uongo ama ni uongo? Sasa anatuambia atatupeleka Singapore. Mutaenda Singapore? Mutaenda Singapore? Ni uongo kama si uongo? Tunasema Kalonzo na Riggy G washikane wakomboe Kenya. Nani ni wangapi wanakubali?
Asante.
Nani wanakubali? Harambee!
Haya, the Honorable Makali Mulu, Kitui Central, mwambie hi cousin.
Hi cousin. Hi cousin. Harambee. Harambee. Ai, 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 ai. Si serikali iko hapa. Mumeona Riggy G. Mumeona Kalonzo. Mumeona Wamalwa. Na mumeona Muturi. Ni wangapi wanaamini serikali iko hapa ambayo inakuja 2027? Sasa sikizeni. Juzi walileta infrastructural fund bunge. Juzi wakaleta seasonal paper ya kuuza Safaricom bunge. Na kitu moja linishangaza ni kwamba ukiangalia Safaricom kuna maagents wengi, kuna dealers wengi, mambo ya financial infrastructure iko huko, hata mambo ya serikali security yetu, ati na wanataka kuuza hiyo maneno yote. Ni wangapi wanakataa, wanasema hatuuzi? Sema hatuuzi, hatutaki ufisadi.
Asante.
Mubarikiwe sana, asanteni.
The Honorable Jessica Mbalu, mjumbe wa Kibwezi East, mwambie hi cousin.
Aya, ai cousin, ai cousin, mimi ndio Jessica Mbalu, cousin wa Rigathi. Mimi ni kuzo. Rigathi Gachagua ni cousin yangu. Tumetoka huko Makueni, tumetoka Kenya, tumekuja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tukuja kuambia this is the time tuokoe wa Kenya. Hii serikali walimu wamenituma, walimu hawajaongezwa mshahara, serikali haijapatiana capitation, watoto wetu wameenda nyumbani, na tunamwambia tunataka free education na walimu waandikwe. Asanteni. Na ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, nimefanya kazi bunge kama deputy speaker ama speaker mdogo na Mheshimiwa Muturi, sawa sawa. Na hii serikali nitaka kutoa those laws that we made, watoe ndio waeke zao, ndio watunyanyase. Mungu awabariki. Tuko na Gachagua.
Asante. Thank you. The Honorable John Kaguchia, mjumbe wa Mukurweini pale Nyeri County.
Harambee! Harambee! Nani ametuibia Linda Mama? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ametuibia mashamba ya Del Monte? Nani anatuibia Nairobi Hospital?
Nani anaiba shamba ya Raphael Tuju? Nani ambaye ni tumbo lisilojaa? Your Excellency, huyu Kasongo, ile pesa ya kahawa ulituachia, ile ya coffee debt waiver, tunasikia ile bilioni 7 sasa ameichukua, ameipeleka kule State House, anataka ikuwe ya chai na mkate na ya kuhonga wale wanasiasa ambao wanamfuata. Aende asiende? Harambee! Harambee!
Asante. The MP for Kaiti, the Honorable Kimilu. Mwambie hi cousin.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Kimilu wa Kaiti, na mimi niko na jambo moja la kusema. Riggy G, Kalonzo na viongozi wale wengine, kwa sababu Kasongo ameimba kila kitu. Ataki Gen Z wafaidike. Mkichukua serikali mtafute manafasi mingi za wa Gen Z ndio wapate kazi, wafanye kazi, kwa sababu saa hii wamenyanyaswa sana. Harambee! Asanteni sana.
Mheshimiwa wa Mbooni, the Honorable Kivasu. Mwambie hi cousin.
Hi cousins. Hi cousins. Kwa majina naitwa Kivasu Nzioka kutoka Mbooni. Kasongo alituambia pesa ataingiza kwa mfuko, zimeingia sijaingia. Kasongo mwongo si mwongo? Kasongo mwongo si mwongo? Kasongo aende asiende? Harambee! Kasongo akasema matibabu ni ya bure. Kila mtu akiingia hospitali atatibiwa. Watu wanakufia kwa hospitali. Kasongo ni mwongo si mwongo? Kasongo ni mwongo si mwongo?
Asante.
Kasongo asiende asiende? Harambee!
The Honorable Mulyungi, mjumbe wa Mwingi Central, mwambie hi cousin. Leo makuzo ni wengi sana, eh?
Hi cousins. Hi cousins. Nisalimie salamu ya Wiper, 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 Wiper. Mimi ndio Mulyungi, mjumbe wa Mwingi Central, Mboma ya Kalonzo Musyoka. Sasa hapa ni mnasema aje? Hapa ni aje? Huko Mwingi pia tunasema hivyo, na nataka kuhakikishia ya kwamba mahali Mlima Kenya itaweka kura 2027, hapo ndio Mkamba ataweka kura 2027. Kweli sio kweli? Kasongo aende asiende?
Asante.
Aende asiende? Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. The Honorable Mawathe, Embakasi South, jijini Nairobi, mwambie hi cousin.
Gatanga msilale, Gatanga msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano. Sema harambee wanta, harambee, harambee. Njĩtagwo Mũciri, ndĩ Mũikamba, na gũtirĩ Mũikamba na Mũgĩkũyũ, ithuothe tũrĩ a nyina ũmwe. Mũgĩkũyũ etagwo Mũciri, Mũikamba etagwo Mũciri. Tiguo? Mũgĩkũyũ etagwo Wanja, Mũikamba etagwo Wanza. Mũgĩkũyũ etagwo Mwenda, Mũembu etagwo Mwenda, Mũikamba etagwo Mwendwa. Ithuothe tũrĩ a nyina ũmwe. Nĩ sawa? Haha arĩa ma Mount Kenya East, Mount Kenya West, Mount Kenya Central, Mount Kenya South, ithuothe tũranyitana ũyũ. Katiguo? Katiguo? Hako nĩ matigara heine harambee, harambee, harambee. Rĩrĩa Kasongo oigire ĩ nĩũkũingata mũthuri witũ Gachagua, nĩ Kalonzo nĩ woigire kana nĩ Kalonzo wokire amũhumba kĩao nguo, katiguo? Ithuothe tũgũthiĩ harĩa nginya mũico tũrĩ amwe. Harambee!
Asante.
Asante.
Mjumbe wa Iyara, the Honorable Kanini Kega.
Hey, hey. Hey, hey. Gatonyo hoye! Gatonyo hoye! Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende?
Tunataka kutangazia Kasongo tukiwa hapa Gatunyu leo kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, wewe na wale ambao wanakufuata mutaenda nyumbani. Wataenda nyumbani, hawataenda nyumbani? Mainuke kana matikainuke? Nĩ mũkwenda mainũke biũ? Na arĩa mamaumaga thutha, nyoniai atĩ nĩ mũkwenda mainũke. Wa kerĩ, gũkũ gwitũ Murang'a in 2012 mũtigaire Michuki arũgamire akiuga mũndũ ũrenda kwaria na rũrĩrĩ rwitũ ahĩtũkĩre kũrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩguo kana tiguo? Ũmũthĩ tũrĩ haha Gatunyu tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrenda kwaria na rũrĩrĩ rwitũ ahĩtũkĩre harĩ gĩtungati Rigathi wa Gachagua. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũmũnyitĩrĩre ũguo? Nĩ mũronire nĩ ndĩrekire wega rĩrĩa ndĩrokire nginya DCP. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra? Kasongo no atũhote kweli? Akwende asikwende? Kwenda kabisa.
Niko na kiongozi wa nguvu Gitungati ya Murang'a 001, kiongozi shupavu, Senator Joe.
Gatunyu mumirite uguo nĩ kwenda njamba ĩno no kaithuĩ twĩna mũtongoria ũngĩ tiga ũyũ. Hebu semeni one term kubwa mpaka Ruto ashangae mahali alipo. Sasa unajua sisi ni watu wa kusikiliza ground na tuna wageni, tunataka tuwaonyeshe kama hapa ni one term. Wangapi wanasema one term? Harambee! Sasa sisi tunataka tuambie William Ruto kwamba sisi si kwamba tuna fitina naye, lakini alitukosea. Kweli si kweli? Mwanzo akafukuza Riggy G kwa madharau. Muge aibu motiugege. Pili, akaua watoto wetu wa Gen Z. Kweli si kweli? Motike mugerebu moragani. Tatu, uongo wake ni kama ule, ni kama kifaduro. Ni moyo kifaduro neke? Ni moyo kifaduro neke? Nĩ gĩthũkũ kana mũhare. Mũndũ ũcio akiraga akaigua no maheni maraima, no maheni maraima, maraima kũndũ guothe kuma magũrũ. Mugere aibu ĩngĩ. Sasa sisi tuliamua kwamba hatuwezi kupelekana na muuaji, mwizi, muongo na mtu ambaye ako na madharau. Twĩ hamwe nĩ mwoete kura anake. Nĩ andũ aigana maraiga maiga nĩ kũinũka, nĩ kũinũka, nĩ kũinũka mũndũ ũcio. Kĩama gũkũ nĩ kĩrĩkũ? Kia chama huku ni gani? Chama huku ni gani? Wako wapi watu wa DCP Kasongo? Waone, one, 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 one. Reke ndĩmwĩre andũ aitũ getha ndĩkie. Ithuĩ tũraikara thutha wa njamba ĩno, na toguo kanini auga ithuĩ wenda gũtwarĩria ũkagerera he njamba ĩrĩkũ? Kila mtu asikie kwamba kama wewe unataka kuongea na sisi jamii ya Mlimani, njia yetu ni moja, mlango ni mmoja, na mlango huo ni Rigathi nani? Wangapi wanakubaliana na mimi? Rĩu ka mũico tondũ Gatanga, Your Excellency, nĩ ũĩ andũ aya athoni aku nĩ mainaga karwĩmbo kanini nĩguo he njamba ĩtagwo Mũcaimo, tũine karwĩmbo kayo tuge rekei ndĩmwĩre arata kũrigwo nĩ kũũru, twathurire Ruto ithuĩ twamwona kanitha akĩũraga ciana na akĩingata Riggy G. Mũndũ ũcio githĩ ti mũndũ mũũru? Ĩrekei ndĩmwĩre arata kũrigwo nĩ kũũru, twathurire Ruto ithuĩ twamwona kanitha akĩingata ciana na akĩũraga ciana na akĩingata Riggy G. Na kwa hivyo tunamwambia aende akifanya nini? Athiĩ akĩũmaga tondũ ũngĩeterera kinya arĩniara nĩ egũkorwo atũnina, kana tiguo? Gatundu ĩ! Harambee! Mũrathimwo mũno andũ a Gatundu na mũikare DCP na thutha wa njamba ĩno. Asanteni sana.
Asante. Niko na Gitungati ya Gatanga 001, Mheshimiwa Wakili Eliud Mureu ambaye ndiyo mheshimiwa wetu.
Hey! Oh! Gũkũ nĩ Gatonyo nĩguo moimĩra biũ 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 muone mũthoni witũ Rigathi wa Gachagua na cousin witũ Stephen Kalonzo Musyoka na cousin ũngĩ wĩtagwo Judy Wamalwa na brother witũ wĩtagwo JB Muturi. Nĩguo mũkĩte. Nimetoka pale panaitwa Ithanga, na sababu ya kwenda Ithanga ni kwa sababu Rigathi alikuwa ananiuliza watu wa Ithanga wanasema namna gani. Tumehakikisha ya kwamba leo watu wa Ithanga wameamua kwa kauli moja, Kasongo ni one, Kasongo ni one. Nyinyi watu wa Gatanga sub county, watu wa Gatonyo, munasema namna gani? Munasema namna gani? Wacha nione one time, one time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana. Makwa nĩ maũndũ merĩ tu peke yake ta mũjibu wa Gatanga. Mũmenye mũndũ ũgwĩtwo Ruto atũraga gwitũ Gatanga nĩguo, na nĩ mũndũ wa maheni. Agĩtwĩra barabara itũ ya kuma Jogoo gũthiĩ Kĩgio gũthiĩ Kĩrwara atĩ nĩ ekũmĩthondeka. Nĩ athondekire, nĩ athondekire. Ni muongo si muongo, aende asiende. Agĩtwĩra barabara ya Ndiara gũthiĩ harĩa gwĩtwo Kĩria-inĩ gũthiĩ Wandũi atĩ nĩ egwaka. Nĩ akire, nĩ akire. Ni muongo si muongo, aende asiende. Nĩ mũraririkana okire gũkũ agĩtwĩra atĩ aingĩra thirikari-inĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ make sure anake aitũ nĩ mona mawĩra. Nĩ mwamonire? Nĩ mwamonire? Ni muongo si muongo, aende asiende. Nĩguo moiga. Wangapi wanasema ende, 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 ende?
Asante.
Aya, asante sana na Mungu awabariki.
Thank you. Wacha nipe ma MCA dakika moja moja. MCA wa area hii Mheshimiwa Alex ako wapi? Mheshimiwa Alex.
Andũ a Gatonyo hoye! Andũ a Gatanga hoye! Harambee! Aca ugai wega nĩguo mheshimiwa Riggy G aigue andũ a Gatonyo gũkũ nĩkuo Gatanga, nĩguo mũrango wa Gatanga na nĩkuo siasa cia Gatanga cianjagia. Harambee! Harambee! Kasongo ende asiende? Muongo ende asiende? Bwana Riggy G, we nĩwe watũreheire Kasongo haha no ũgĩtũtindĩkĩrĩria biũ ũgĩtwĩra tũthure kamũndũ kau, na rĩu tondũ nĩwoka rĩngĩ nĩwatwĩra gathiĩ, mũkwĩrĩra Riggy G atĩa? Gathiĩ kana gatigathiĩ? Kaimĩrie kana gatikaimĩrie? Thank you, tũnyitanĩre hau na tũrũmĩrĩre njamba ĩno.
Asante. Haya, tuko na Mheshimiwa wa Kariara, Honorable Gishobe.
Gatonyo hoye! Gatonyo hoye! Mimi nawapenda sana mpaka nikiwa na clutch ndaiga ndigũikara nyũmba, ndigũikara toro, njoke njigue andũ a Gatonyo ũrĩa marauga. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, andũ a Gatonyo mũrauga atĩa? Ate Gatonyo mũrauga atĩa? Hebu nione watu wa one term, one term, one term, one term, one term. Mheshimiwa Riggy G, unajua mimi kwa dakika moja, andũ aitũ, niĩ ndagĩire mũtino November mũru mũno wa bara na mũkĩona ũguo na ndingĩkoma thibitarĩ, no rĩu tondũ ndĩrarĩ hakuhĩ gũkua, Mheshimiwa Riggy G, nĩ ndĩraingĩrĩte igũrũ hanini, ndĩrathiĩ ndĩ hakuhĩ gũcoka, ndĩrerwo we gũkũ ndũgũke, ũcoke wambe ũtigĩrĩre Ruto nĩ ainũka, nĩ tũkaria maũndũ mau mangĩ baadaye. Ainũke kana ndakainũke?
Asante.
Wa mwisho, ya mwisho, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ngoma okaga kũiya, kwananga na kũũraga. Githĩ tiguo? Ndĩmũrie rĩ, Ruto nĩ aiyĩte? Nĩ oragĩte? Nĩ anangĩte? Nĩ ngoma kana ti ngoma?
Ni ngoma kana ti ngoma?
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, Mheshimiwa wa Kihumbuini, the Honorable Gachui.
Gatonyo eh! Gatonyo ah! Asanti sana Mheshimiwa Naibu wa Rais ambaye sisi wenyewe tulipigia kura katika uchaguzi wa 2022 pamoja na wale viongozi wengine ambao mumekuja nao siku ya leo. Mimi naitwa Gachoi wa Mugai, mjumbe wa kuchaguliwa hapa Ng'ambo Kihumbuini, na hii ni mara yangu ya tatu kuchaguliwa. Kihumbuini ni hapa Ng'ambo tu. Mimi kuna mambo mawili tu nitasema. Mheshimiwa Naibu wa Rais, niĩ gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩhumbu-inĩ, na kũu Kĩhumbu-inĩ mũndũ ũrĩa warathaga maũndũ ma bũrũri etagwo Demethiũ, na Demethiũ ahurũka nĩ niĩ atigĩire ũrathi wa bũrũri, na nĩ ngũratha na nĩ ndathĩte ngoiga atĩrĩrĩ, no kinya tũine karwĩmbo na no kinya nyine. Tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũkaingate Ruto, tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũgokĩra tene, tũkaingate. Harambee! One time, harambee!
Asante. Thank you. Thank you. Mheshimiwa wa Gatanga, Mheshimiwa Kibaya.
Harambee! Harambee! Nĩ mwendete Gachagua? Mũtikianĩrĩre na hinya muge one term. Ithuĩ gũkũ Mheshimiwa Gachagua watũtiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga, tũcambithagia ngoma Kasongo na arĩa mamumaga thutha. Na ũkorwo ũmenyete ũũ, ithuĩ 2027 Kasongo no mũhaka tũkamũhũra blow dry. Athiĩte athiĩte na ngwĩre Mheshimiwa Gachagua, ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũtangĩka na gũtirĩ ngero tũtangĩgera ũngĩtwĩra. Ngero ĩrĩa ya mbere tũkũgera nĩ kũinũkia Kasongo 2027. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Asante.
Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Grace wa Kanyenyaini ambaye pia anataka kuwa women rep.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Grace City. Tumewaona. Mimi naitwa Grace City, MCA wa Kanyenyaini, Women Rep wa Murang'a 2027. Riggy G, wamama wa Murang'a wamenituma. Wameniambia wamekasirika sana sababu Kasongo alitoa Linda Mama akaweka Linda Ng'ombe. Lakini tumekubaliana na watu ya Murang'a 2027 sisi ndio tulifanya Kasongo rais, tutamfanya raia.
Asante.
Your Excellency, nikubarishe nikukaribishe mgeni wetu Kalonzo Musyoka na wimbo. Muthoni we waguire tha rĩrĩa ndatĩrĩirio irima rĩa nyoka, nyũmba ĩno itũ yagire no ngĩthondeka kĩrugo ũi akũhake, ĩ akũhake. No niĩ cĩtĩ ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikainaga ngũthĩnja ngoima na tũrĩ nawe thũ icio cindeng'eretie imenye nĩ gwatura.
Asante. Thank you.
Harambee!
Mheshimiwa Liz wa Kinyona ambaye pia anataka kiti cha women rep.
Harambee! Andũ a Gatunyu mũrĩega? Aya, thank you, thank you. Njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua. Na niĩ Liz thurĩtwo wondi ĩtagwo Kĩnyona. No nĩ ndĩramũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno. Tũnyitanĩte na Mũheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ta mũtumia. Nduĩke maitũ wanyu 2027. Tũingate wa maboco. Tũcokie riri wa Murang'a. Na tũcokie gĩtĩo kĩa mũtumia wa Murang'a.
Na ithuĩ tũtihakagwo na mũcere na mboco. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkũhe rũtha nyitane na athuri aya nduĩke maitũ wanyu na njarie mũgambo wanyu, mũnyitĩrĩre kĩama kĩa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, tũcokie riri wa Murang'a na Mheshimiwa Liz Muthoni wa Mbũgua.
Asante.
Asanteni.
Asante. Wapi Mheshimiwa Wambiri? Mheshimiwa Wambiri, Mheshimiwa Ruiru, alafu nitakuwa na women reps candidate.
Andũ a Gatanga, harambee! Ongongerera sauti wega, harambee! Niĩ njĩtagwo Rũirũ na nyumĩte Mũrang'a kũrĩa gwĩtagwo Kĩharũ. Niĩ ndoka gũkũ Gatũnyũ, ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, andũ aitũ, githĩ mũtirĩ arata akwa? Ta njĩrai na ngoro ĩmwe, huku Gatunyu mnasemaje? Njĩrai wega, huku Gatunyu mnasemaje? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka kukuhakikishia ithuĩ a Murang'a gũkũ Gatunyu na handũ Murang'a yarũma tũkwendete kuma ngoro gĩtina na tũkũrũgama nawe mũthenya na ũtukũ. Harambee!
Asante. Tuko sasa na women rep, wale wanataka waingie kiti ya Maposho. Wa Maposho waende asiende? Ainuke kata kainuke. Eh? Haya, huyu mama anataja jina na kiti ambaye anataka. Wale wanataka women rep wakuwe hapo tayari.
Harambee! Harambee! Aende asiende, atembee asitembee, athiĩ kana ndagathiĩ, aumĩrie kana ndakaumĩrie, Kasongo ende kabisa. Njĩtagwo Muthoni Mũisiraeli kana Pragia wa DCP, na tũrauga ũndũ ũmwe, tũcokie riri wa wabici ya maitũ wa kaunti, tũgĩe atumia agima, mũtumia mũgima, mũtumia mwendi Ngai, mũtumia ũrahe atungatĩri gĩtĩo na ũrĩa ũraheana gĩtĩo harĩ atongoria aitũ. Nĩ tũranyitana, nĩ tũranyitana. Koguo ndauga Pragia kana Mũisiraeli nĩwe Woman Rep 2027.
Asante. Thank you. Thank you. Asante. Thank you. Next women rep.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Nĩmwendete Riggy G? Mimi ndiye Mama Sako. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Mama Sako. Na 2017 andũ a Murang'a nĩ ndetagia gĩtĩ gĩkĩ kĩa maitũ wa kaunti. Mũkĩhe kura nyingĩ mũno ngĩtuĩka namba 3. Rita rĩrĩ andũ aitũ nĩ tũconoretwo nĩ ũrĩa twathurire kana tũticonoretwo? Nĩ atũcambithĩtie kana ndatũcambithĩtie? Nĩ gũte kana ti gũte? Nĩ gũte gũte.
Asante.
Niĩ ta Mama Sako nĩ ndĩheanĩte na nĩ ngũkorwo ngĩũka matũũra-inĩ. Mwĩtĩkĩre mũtumia ũyũ ndĩmũtindĩke kangocu ambatĩte athiĩte athiĩte arumanagĩre na kũu.
Thank you.
Harambee!
Thank you.
Harambee! Mama Sako, Mama County.
Asante. Next. Next women rep.
Gen Z, harambee! Youth, harambee! Aciari, harambee! Mimi naitwa Sheila Wanjage na mimi nasimama kiti cha Women Rep Murang'a, na tũrauga ti ciugo na ciĩko. Funds must work, systems must work, leadership must work. Kana atĩa?
Asante. Do you have another women rep? Alafu mjitayarishe kiti ya mjumbe. Women rep.
Harambee! Harambee! Gen Z mpo? Mimi naitwa Elizabeth Njeri Maina kana Gaceri ka Murang'a. Niĩ ndĩrenda tweherio wa maboco to replace beans with brains and beauty. Harambee!
Asante. Kiti ya mbunge ya Gatanga.
Harambee! Gatanga hoye!
DCP hoye! Riggy G hoye! Gatanga mpya hoye! Ruto ni mwizi, si mwizi? Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Kasongo!
Haya, jina na kiti.
Ruto! Gatanga! Bas.
Haya, next. Tuko na MCA wanasimama hapa area hii. Haya, subiri hapo.
Harambee! Harambee! Niĩ njĩtagwo Kĩboko, nyumĩte kũrĩa Kangema, na Kangema tũrauga nĩ one one.
Asante. Thank you.
Asante.
Unasema jina, wale wanasimama kiti ya ubunge hapa Murang'a. Unasema jina na kiti.
Gatonyo hoye! Gatonyo hoye! Vijana ria! Wamama hai! Mimi naitwa Collins Mwangi, ni mimi ni jirani yenyu. Nimetoka hapa Kandara, nasimama kiti ya mbunge. Ninaweza siwezi?
Thank you. Thank you.
Naweza siwezi?
Thank you.
Asanteni sana.
Next.
Harambee! Harambee! Niĩ njĩtagwo Wambũi wa Nyũtũ na nyumĩte kũrĩa Maragwa na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MP wa Maragwa kũrĩa tũraingata wa Maua tũmwĩre mainũke na Kasongo tondũ hagũtũrehera Linda Mama matũreheire Linda Ng'ombe na makanina mbeca citũ ciothe.
Asante.
Ngai amũrathime andũ a Gatanga na amwĩke wega na mũnyitĩrĩre gĩtungati.
Thank you.
Gatanga hoye! Gatanga hoye! Youth hoye! Gen Z hoye!
Jina na kiti.
Mimi naitwa Engineer Moas, nasimama senator, nataka munitume huko Senate, nilete national cake kutoka kwa national government, Riggy G akiwa hapo na Kalonzo, na mimi nasukuma maneno na huku, si ndio?
Asante. Haya. Thank you.
Asanteni sana.
Jina na kiti tafadhali.
Huku Mugumo-inĩ mnasemaje? Gũkũ Mugumo-inĩ mũraiga atĩa? Nĩ Kawambũi? Nĩ Kawambũi?
Jina na kiti.
Ndindĩkana na mũthuri ũyũ. Gũkũ Mugumo-inĩ na niĩ MCA wa 2027. Ngai wa mũrathime.
Asante. Thank you. Unasema jina na kiti.
Gen Z Tibim. Majina njĩtagwo Waithaka, ndũgamaga Gatanga na gwitũ nĩ Somo.
Asante.
Asanteni.
Next.
Harambee! Njĩtagwo Peter Agure, Kĩhumbu-inĩ aspirant.
Asante. Unasema jina na kiti unataka.
Haya, watu wa Gatanga oye! Huyu ni Mwalimu Patrick Mogo kutoka huko Ithiro. Huyu ndiye yule jogoo amesema
Endelea, endelea.
one term, nataka naomba kiti ya MCA huko Ithiro. Na sisi sote tumesema one term.
Asante. Thank you.
Turagenda na matumbi ma.
My. Asante. Next.
Harambee! Harambee! Mutu ni Caleb Theuri from Biriward. Harambee! Gen Z!
Asante. Thank you.
Riggy G Juju.
Nataka wale wa area hii, wale wa area hii. This area.
Jeshi mwekuo, jeshi mwekuo, etagwo Rasta katiguo na turoiga nĩ kufinish Kasongo, kufinish Gatanga wa Dras kana Samuel Karanja. Thank you.
Haya. Na wewe hukusema ni kiti gani unataka wewe?
Thank you. Gatonyo hoye! Gatonyo hoye! Njĩtagwo MG, gwitũ nĩ Kĩhumbu-inĩ, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA.
Asante.
Niĩ nĩ niĩ nyitagĩrĩra Rigathĩ kũrĩa Kĩhumbu-inĩ.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Harambee! Harambee! Waithera wa Ndũng'ũ kuma Kĩgumo, Kahumbu, MCA na kĩama kĩa DCP na Rigathĩ wa Gachagua.
Asante. Haya. Two more.
Harambee!
Tukatie hapo.
Youth oye! John Nyoike, kũndũ gũgwĩtwo Kĩhumbu-inĩ MCA. Sawa sawa.
Asante. Haya, last two.
Harambee!
Harambee! Njĩtagwo Karĩgĩ Mũrĩgĩ, ndĩrarũgama kũrĩa Kariara MCA na DCP.
Asante.
Harambee! Harambee! Wamama tuko, wamama tunaweza. Nasimama Kihumbuini Ward na Wiper.
Asante. Next.
Harambee! One time. Njĩtagwo Sam Gatito, gwitũ nĩ Kanyinya-inĩ, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA, nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire Bwana Gachagua.
Asante.
Asante.
Thank you. Last one.
Harambee! Harambee! Niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Kĩhang'a, ndĩrahang'ĩra kũrĩa Kanyenya-inĩ, na ũyũ nĩwe bishop witũ, na niĩ nĩ reverend wa kũrĩa Kanyenya-inĩ.
Asante.
One term.
Tumkaribishe wakili wetu, Wakili Ndegwa Njiru.
Harambee! Wacha kwanza tusikizane. Nataka tukule kiapo siku ya leo ya kwamba yale ambayo tutakaamua hapa tutafanya na tutapiga kura. Haya, mko tayari? As many as of the opinion that Rigathi Gachagua is the undisputed leader of Mount Kenya region, say aye. As many as of the opinion that Kalonzo Musyoka is the cousin of Rigathi Gachagua, say aye. The final vote. As many as the opinion that Kasongo, the killer, the murderer, the thief, will be one time, say aye. Ya mwisho, ya mwisho watu wangu, hii maneno ya kufukuza Kasongo hatutaki mchezo. Hiyo mwaka ijao hatutaenda uchaguzi, tutaenda kutoa Kasongo. Aende asiende? Alafu acha tuimbe wimbo moja. Muko tayari? Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wa hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa twingo. Aya, nipe Wiper, Wiper.
Asante.
Nikisema Wiper mnasema Komboa Kenya, Wiper.
Thank you. Andũ a Gatũnyũ nĩ mwakena nĩ ageni. Nĩ makasi nĩ maitũ. Nĩ twaiguithania Kasongo ainũke. Nĩ aigana marauga Kasongo ainũke. Ndĩrenda mũtũteithie andũ a Gatũnyũ. Wa Maboco nĩwe wahũthĩrĩtwo nĩ Kasongo gũtũma mĩkora ũthaya yũrage atimia na ciana. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũkamũingata? Nĩ aigana marauga wa Maboco ainũke, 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 ainũke. Ithuĩ nĩ twakena mũno, Ngai witũ amũrathime. Nĩ mũrĩũka gũcera Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka Mũnyoro? Mũgoka rĩ?